Yakiwa yamesalia masaa machache kuelekea Dar es Salaam Derby kati ya AZAM FC dhidi ya Yanga, tayari makocha wa timu zote mbili wameanza kuwasha moto nje ya kiwanja. Florent Ibenge kwa upande wa AZAM FC na kocha wa Yanga Pedro Goncalves, kila mtu anatupa lawama kivyake. Yupo ambaye amelaumu TFF na yupo ambaye amelaumu ya kwamba muda hautoshi na hawajapata muda mzuri wa kufanya maandalizi kuelekea kesho kwenye dabi yao dhidi ya AZAM FC. Huyo alikuwa ni kocha wa Yanga Pedro Goncalves. Tuko nao hapa, tutakwenda kuwasikiliza kwa undani zaidi, tutaweza kufahamu kila mtu analaumu kwenye eneo lipi. Lakini mimi hapa Alois Sagara pamoja na mwenzangu Hassan Sadam tutakuja kukupitisha kwa kina zaidi baada ya kuwasikiliza makocha wa timu zote mbili. Lakini taarifa njema ambayo natamani nikujuze siku ya leo ni kuwa tarehe 16 kwa maana Jumatatu, mizigo ambayo watu waliagiza na Jaba ya Solution itakuwa inaondoka Guangzhou China, na tarehe 18 Jumatano itakuwa inawasili hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu kabisa kwa wafanya biashara wakubwa, wadogo na hata wale wakati. Ni nafasi adhimu kabisa hii. Unaweza kuagiza na Jaba Air Solution, mabingwa kabisa hawa wa kusafirisha bidhaa na vitu mbalimbali kutoka Guangzhou China.
Umesahau kuwakumbusha. Inatoka Jumatatu.
Yes.
Sasa leo ni Jumamosi.
Leo Jumamosi.
Kesho kuna siku, leo ni siku. Namba zinapitishwa hapo chini.
Muda bado wanao.
Muda bado wanao kuendelea kuagiza.
Yes.
Na hivi bana kuna ofa bana ya simu. Ile ya simu ndio kubwa zaidi. Sasa hizo watu waachane kwenda kule Dubai.
Babu kubwa kabisa hiyo hasa.
Waelekezao China.
Jambo jema kabisa, umetilia hapo juu na imekaa vizuri.
Ndio hapo. Bado siku mbili wanaendelea kuagiza nao, Jumatatu mizigo yao inatoka.
Yes.
Kwa hiyo bado wana muda.
Jumatano inafika.
Jumatano inafika.
Muda bado unatosha kabisa.
Basi.
Huyo ni Hassan Sadam. Hassan bwana, leo makocha wa timu zote mbili wameweza kuzungumza.
Naam.
Tunamzungumzia Florent Ibenge kwa upande wa AZAM FC pamoja na Pedro Goncalves.
Ndio.
Kabla haujatia neno, naomba tuwakumbushe watazamaji wetu walipokutana mara ya mwisho kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, mechi ilikuwaje mpaka bingwa na kuja kupatikana?
Zanzibar, ndio.
Kwa ufupi kabisa, tuanze na scenario hiyo.
Kwanza ilikuwa mechi ngumu.
Yes.
Alafu Azam walipata kadi nyekundu katika mchezo. Lakini ukiachana kwamba walipata kadi nyekundu ya mchezo, walicheza vijana wengine wakiwa mimi naweza nikasema under 20.
Under 20 wale. Yes.
Wale waliopandishwa na Azam B ambao experience ni wale waliotoka academy.
Ngoma dakika 90 inaisha 0-0, 120 0-0, mikwaju ya penalti pale.
Sifuri wanaenda, ndio. Mwanaume ndo anakuja kuamuliwa kwenye mikwaju ya Yes, bingwa anakuwa mwananchi.
Bingwa kwa mwananchi. Tusimalize maneno hayo mengi tuko nayo hapa ndani ya Data Sports. Mr. Paco wawekee kwanza makocha watazame leo, sio kuwasikiliza tu, leo utatazama na kusikiliza kwa uzuri kabisa alichokizungumza kocha wa Yanga Pedro Goncalves pamoja na yule wa AZAM FC Florent Ibenge. Wasikilize na kuwatazama kwa makini. Tukirejea hapa tunakuja kutia maneno.
Mkapa Stadium is always a good opportunity to play in the good stadium, good pitch. So we are preparing only with 2 days between the last match and tomorrow match. Yesterday, really, it was tough for us because the long travel. But anyway, we had a recovery session in the evening. Today, absolutely focus in the match for tomorrow.
It's not the same because we used to play in Chamazi, and also because in Chamazi it's an artificial pitch. In Mkapa it's a natural one, it's different. But we don't try to have excuses or complaining. We just have to play and in amazing stadium. Normally you have to play in Chamazi. That things also for the future, I think the TFF have to take care about that, to be fair.
Kama ulivyowatazama makocha wa timu zote mbili kwa maana ya Florent Ibenge pamoja na Pedro Goncalves, kila mtu amekuja na lawama zake. Kocha wa Yanga ukimsikiliza kwa uzuri kabisa anasema wao wanafurahi kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa maana ni dimba zuri, pichi nzuri, lakini ametupa pia lawama zake kwamba muda hautoshi. Wamepata siku mbili pekee, jana wamefanya recovery jioni, leo wanafanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo hapo kesho. Ukitazama hapo ni siku mbili pekee kutoka kwenye mchezo wao waliotoka kucheza dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wa kocha wa AZAM FC Florent Ibenge, yeye anasema kuwa alitamani sana mechi yao hii ichezwe kwenye dimba la Azam Football Club kwa maana ya Chamazi Complex, lakini imekuwa bahati mbaya wanakwenda kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, hivyo haoni faida kwamba timu yake inakwenda kutumia uwanja wa nyumbani ile hali inakwenda kutumia uwanja ambao umependekezwa na TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi. Lakini pia anawasifu Yanga, anasema ni timu nzuri, hivyo yuko tayari kwenda kukabiliana nao kwa siku ya hapo kesho. Huyo ni kocha Florent Ibenge. Hasani Sadamu, ndo nataka nitie neno, utie na wewe la kwako, kwamba Florent Ibenge kwenye mazungumzo yake anasema kwamba bodi ya ligi TFF anapeleka lawama kwao kwa sababu amehuzunishwa na mechi yao ya nyumbani kwenda kuchezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Mimi naomba nianzie kwa
Kitu ambacho natamani nimkumbushe Florent Ibenge ni kuwa ni makubaliano ya Simba, Yanga pamoja na Azam walishakubaliana hapo awali kwamba mechi zao wanapokutana wao kwa wao watakwenda kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Una kipi cha kuongeza hapa juu?
Mimi tuanze na Ibenge. Kwa badala kabla Florent Ibenge kabla ya Pedro Goncalves.
Florent Ibenge.
Nataka ni afisa habari kwanza wa klabu yao, nafikiri huwa ni msaidizi, achana na Zaka.
Zaka Hashim Ibwe.
Hashim Ibwe ni msaidizi ndo mkuu wa Yaani sielewa wao wameipangaje.
Na sijaelewa mwenyewe yupi yuko ila mkuu wa idara ni Thabiti Zakaria Zaka Zakazi.
Basi hii leo amezungumza kwamba wao Azam wana viwanja viwili ambavyo wanavitumia. In case walikuwa wanatumia Benjamin nini Chamazi ambao ndio uwanja wao ambao wa nyumbani, lakini wanatumia na uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa pili Achana na mechi za Simba.
wa nyumbani. kwa mechi za Simba.
Yaani huo ndio uwanja amezungumza vizuri, nimemsikiliza vizuri.
Optional ground.
Option ground ya pili ambayo unaweza kaipeleka. Na ikumbuke bana, sheria ilibadilishwa kwamba kila msimu kila timu inaruhusiwa kuchukua mechi yake moja ya ligi katika mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili kuipeleka kwenye kiwanja inachohitaji. Kama unakumbuka vizuri, Azam wale Simba, Yanga tunaona wanafanya, Simba wanafanya, Yes, Singida wanafanya.
Peleka mechi Zanzibar.
Ina maana hiyo ni sheria ambayo inamruhusu kila mtu. Kwa hiyo the same kwa Azam, uwanja ambao nao wanatumia ni Benjamin Mkapa. Lakini yani sasa hiyo ni kesi ya Azam, wanaweza kaamua wakachukua mechi ya Tabora wakaleta pale Benjamin Mkapa. Ni uwanja wao wa pili, wameamua kwenye ile ratiba kwamba kwenye kila mzunguko na mechi zako mbili ambazo unaweza kaamua usicheze katika uwanja wako wa nyumbani, upeleke sehemu nyingine.
Wa nyumbani, yes.
Lakini sasa linapokuja swala la dabi, linapokuja hapo sasa ndo tunataka au Dar es Salaam Derby na Mzizima Derby, yes.
Kariakoo Derby na Mzizima Derby kwa upande wa Simba na Azam.
Uwanja ni mmoja tu, Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Lakini nikukumbushe kwamba kuna mechi ya kwanza msimu uliopita kati ya Azam na Simba ilichezeshwa visiwani Zanzibar kama unakumbuka vizuri, na Simba alikuwa mwenyeji. Ndio ile ambayo una option ya pili ya kuomba mimi mechi yangu moja kwenye zile mechi zangu mbili nilizonazo ipelekwe katika kiwanja anachokihitaji. Ndipo akaomba na akawa ameipeleka kule visiwani Zanzibar. Nakumbuka Benjamin Mkapa ilikuwa kwenye matengenezo kama unakumbuka vizuri. Hapo tulikuwa tunaelekea, nafikiri kwa ni michuano inakuja hapo mbele ya kimataifa, ndio maana hawakutumia uwanja wa nini?
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. The same scenario hata hii Benjamin Mkapa singelitumika, lakini baada ya taarifa ambayo ilitoka kwamba mara kwanza uwanja ulikuwa umefungiwa kwa ajili ya matengenezo, lakini jana afisa habari wa kwanza Thabiti Zaka akathibitisha, baadaye na Hileo Hashim Ibwe naye akawaondoa hofu mashabiki. Kwa hiyo tumpe taarifa tu Florent Ibenge kama hana taarifa, ndio uwanja wao wa nyumbani, ni favorite, una ladha ya mashabiki wa kwenu wale, kwa sababu Chamazi naye miongoni, ukifika pale Chamazi naye tayari kuna mashabiki wa Azam Yes, kwa nafikiri kwa sababu huenda, kwa sababu mechi ni usiku, huenda mashabiki wa Azam wanaotoka mitaa ya Chamazi kule Mbande, ye ndo angekuwa favorite sana.
wengi sana. Mbande.
Lakini ndio hivyo tayari ishatolewa kule Chamazi ni Benjamin Mkapa. Naamini wale mashabiki lialia wa Azam, kama unaipenda timu utafika.
atafika tu Benjamin.
Kama unaipenda timu utafika. Kwa tumpe tu taarifa kwamba mechi za dabi, hiyo ni Mzizima dabi, iwe Kariakoo dabi, lazima zichezwe katika uwanja Benjamin Mkapa.
Dar es Salaam dabi, Benjamin Mkapa.
Kuna vitu vingi ambavyo vinafaidika mechi ikichezwa pale kuliko Chamazi.
Benjamin.
Chamazi ni mdogo kuliko Benjamin Mkapa. Linapokuja swala la idadi ya mashabiki, tusiende sana huko.
Hasani, tumemsikia kocha wa Yanga Pedro Goncalves ameendelea kulia na swala la muda. Yes, ni kitu ambacho kinafahamika, inajulikana kwamba saa hizi hivi vilabu ambavyo vilikuwa vinashiriki michuano ya kimataifa mechi zao ni back to back. Amesema wamepata siku mbili pekee, kwamba jana wamefanya recovery jioni, leo wanafanya maandalizi ya mwisho, kesho wanaingia kwenye mechi kubwa dhidi ya Azam. Azam ni title contender, hatuwezi tukamtoa. Ukitaja timu tatu ambazo kila msimu zinakuwa kwenye race za kupambania ubingwa, huwezi ukaiacha Azam FC, huwezi ukaiacha Simba pamoja na Yanga. Sasa huyu Azam FC ambaye anakwenda kucheza na Yanga Azam ambaye hana takwimu na rekodi nzuri zaidi mbele ya Yanga, japo wanapokutana inakuwa ni mechi tafu zaidi.
Ndio.
Kocha wa Yanga kilio chake kimeendelea kuwa kile kile kwa siku za hivi karibuni kwamba ufinyu wa muda, ufinyu wa muda, timu haipati maandalizi ya kutosha na kupumzika. Kocha Pedro Gonçalves wakati anasema hivyo anazidi kuokota alama hata kama hachezi vizuri.
Hachezi vizuri,
Ndio maana juzi nikasema Yanga ina indicators, ina viashiria vya timu bingwa kwamba timu ambazo unaona inakwenda kuondosha alama from nowhere wanaondoka na alama zote tatu, wanasonga mbele. Huyu Azam ambaye mpaka sasa kacheza mechi 13, alama 27, anashika nafasi ya tatu, sijui unaelewa?
Ndio.
Kwenye michezo yake mingi, michezo ya ugenini ameonekana kustruggle zaidi. Sasa hii Azam yuko nyumbani, japo anacheza kwenye uwanja ambayo si uwanja wake wa nyumbani, Yes, anahesabika yuko nyumbani na mechi yake, yeye ndo mwenyeji.
lakini nyumbani.
Yanga ni mgeni. Pedro Gonçalves kwenye mchezo hapo kesho, kama analia na muda, tutarajie rotation kwenye kikosi chake. Ni riski sana kufanya rotation wakati anakwenda kucheza na timu kubwa kama Azam FC.
Ndio.
Hivyo kama kuna wachezaji ambao hata kama wamechoka hakuna namna, wanapaswa kuwa kwenye mpango kazi wake na wakatumike.
wacheze
Option nyingine ya pili inaweza kuwa ipi? Kama wachezaji ndo hawa analia hawapati muda wa kutosha, hawapumziki vizuri, anacheza na Azam kesho, rotation anataka ifanya pia. Tukamwona Dube akakaa nje akacheza Mwanengo pale mbele, tukamwona Ninjo akacheza, Shuaboy nani Duke Abuya akakaa nje.
Sana, ni ngumu sana.
Kwa nini?
Kwanza sababu ya swala la muda ife kifo cha kawaida. Mimi naomba niendelee kusema kwamba swala la sababu ya Pedro kulalamikia swala la muda hajaanza leo wala jana. Tangu atoke kimataifa aanze kucheza hizi mechi za back to back analalamika swala la muda. Mbona Steve Barker naye alalamiki muda kwa baadhi ya michezo ambayo ilikuwa imefuatana?
Barker sasa anapumzika pumzika sana na Simba yake.
Tuachane na Barker, turudi kwa Pedro Gonçalves. Ni sawa anachokizungumza, unaona kabisa yuko sahihi. Timu imewasili siku ya jana Dar es Salaam, wamepumzika.
Jioni wamefanya recovery, leo wanafanya mazoezi ya mwisho,
jioni wamefanya mazoezi, kesho wanajiandaa na mchezo. Hata afisa habari wa klabu ya Yanga na Ali Shabani Kamwe alilalamikia hilo kwamba Azam wao wana siku tatu, wao wana siku mbili za kufanya mazoezi na kuendelea kwenye mchezo. Tunaona ndio kocha analalamika, lakini mwisho wa siku kiwanjani anapata matokeo. Hii leo Zimbwe kwenye press conference amezungumza, Mohamed Zimbwe amezungumza,
Mo Hussein Zimbwe Junior
ndio amezungumza. Timu inayotafuta ubingwa, timu inayocheza kibingwa huwa haichezi mpira mzuri. Hii leo mimi nikatolea mfano tu Real Madrid. Leo Real Madrid ana makombe ya UEFA 13 ya 15.
Yes.
Yes, leo ndo anayeongoza kwa makombe mengi ya UEFA. Lakini ukitazama amechukua makombe mengi, ukija kumtazama alikuwa anachechemea. Sijui unaelewa, alikuwa anachechemea. Yaani ana kikosi kiasi kwamba alikuwa anaenda kucheza naye, unaona ana kikosi kumzidi yeye, lakini mwisho wa siku Real Madrid aliondoka na nini? Na matokeo. The same kwa Yanga. Leo hii Yanga wakati unamuombea unasema hapa anaenda kudondosha alama. Zile dakika anaenda ana prove wrong, anaondoka na matokeo alama tatu muhimu, anaondoka. Anaelekea mechi hii. Mechi unaponiambia swala la option alizonazo ni kufanya rotation ya mechi Mbele ya Azam.
mbele ya Azam.
Lakini huwezi ukafanya rotation mbele ya Azam kwa sababu nikurudishe miongoni mwa watu ambao walikuwa ni kizingiti kikubwa msimu uliopita ni Azam. Wakati Yanga alishajitengenezea gap la alama 5 mbele, amesimama kabisa na alama zake 5. Alikuwa na alama nyingi sana mbele.
Ndio.
Huyu Azam ndiye aliyekuja kuharibu ile safari yake ambayo alikuwa ameianza vizuri baada ya kumfunga akadondosha alama 3, baadaye akafungwa na TRA United kwa yes, ambayo ni Tabora,
ambayo ni Tabora ilikuwa Tabora kipindi hicho, sasa hizi ni TRA United.
Akawa amedondosha alama ngapi?
6.
Akajikuta sasa amerudi mwanzo. Ina maana race ya ubingwa kwa Yanga ikaanza upya. Kwa sasa anaenda kucheza na Azam ambaye anajua ni kizingiti kikubwa kwa upande wake. Endapo akifanya mistake yoyote, unaosema akifanya rotation akakosa matokeo, lile gap la alama 5 ambalo amewaacha atapunguza. Akipoteza ni alama 3 zimetoka, zimebaki alama ngapi? 2. Anarudi kwenye race ya kwanza kushindana na Simba na Yanga na huyu huyu Azam. Nakwambia kwa nini Azam naye anahitaji matokeo kwenye mchezo wa kesho. Ana pointi 27. Yanga na pointi 35 kwenye msimamo wa Gap la alama 8.
Gap la alama 8 hizo.
The same kwa Simba naye ana alama 25, alama 30, alama 27. Simba na Azam wanalingana, walichomwacha tu ni ile difference kwamba huyu ana magoli 17, huyu ana magoli 14. Hicho ndo wameachana kwenye msimamo, lakini wote wako pale pale. Kwa ni mechi ambayo tunaenda kuona mbinu za walimu. Swala la rotation la kulalamikia muda yuko sawa, lakini nafikiri akifungwa Hakutokuwa na excuse, hamna mtu atakayekuja, hamna mtu atakayekuja kuelewa muda haukutosha.
Hakuna excuse hapo ya kwamba muda haukutosha.
Watakwambia mbona dhidi ya Tanzania Prison ulishinda na ukupata pia muda wa kupumzika.
Yes, na ukupata pia muda wa kupumzika. Lakini Prison sio Azam. Mtu atakwambia hivyo, quality tofauti kabisa.
Ndio quality tofauti, na unacheza na kocha ambaye anajua kucheza mechi za wakubwa wenzake.
Florent Ibenge.
Florent Ibenge anajua kuzicheza vizuri. Amemfunga huyu Yanga akiwa na Al Ahly Omdurman.
Yes.
Aliwafunga Yanga Benjamin Mkapa.
Lakini kocha hakuwa Pedro.
Ndio tena kocha hakuwa, lakini timu ilikuwa ni Yanga hii.
Yanga ndio.
Yes, aliwafunga.
Bao mbili zile.
Yes. Kwa hiyo anawajua vizuri, amecheza nao Mapinduzi, tumezungumza, aliwapa tough game, unakumbuka vizuri. Kwa hiyo naendelea tu kuambia kwamba kuelekea mchezo huu wa kesho ambao Yanga ataingia dimbani, swala la muda ndio litakugharimu.
Yes.
Kuna muda mchezaji anataka kufanya kitu lakini mwili hautaki kwa sababu tayari amefanyaje?
Amechoka, uchovu.
Amechoka, ndio. Lakini sasa unafanyaje?
Pagumu hapo.
Yaani maana ina maana leo ukiniambia Max akae nje umweke Sure Boy, utaniambia sawa, ndio umemweka Max pia Nzengeli amekaa nje, umemweka Sure Boy.
Yes.
Sure Boy ana michezo mingapi hujamuona kiwanjani? Fitness yake una imani naye. Ndio unaweza kusema mazoezini imekubalika, lakini ana muda mrefu hajaonekana kiwanjani.
Yes.
Je, combination alionayo Max na Duke Abuya, alionayo Damaro Camara, wale ambao wanacheza kila siku kwenye mechi ya kesho ya Dar es Salaam Derby, sitarajii kuona rotation ya mchezaji mmoja mmoja ama mwingine, labda wacheze baadaye ndipo aanze kumpumzisha baada ya kuwa umepata matokeo.
Yes. Tunamalizia Hasani, kesho tunakwenda kushuhudia mechi ya aina gani? Makocha wawili wanaokutana, nimezungumza pale mwanzo nikakupatia kijiti kwamba ugusie kidogo.
Ndio.
Walipokutana mara ya mwisho kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi,
Ndio.
walipeana mechi ya aina gani kati ya Florent Ibenge pamoja na Pedro Goncalves?
Na Goncalves, ndio.
Ukija kwenye performance ya saizi, kwa maana ya current performance, timu zote mbili, aina ya vikosi vyote viwili, kwa ufupi sana, inakwenda kuwa mechi ya aina gani kesho? Kumbuka wote mpaka sasa ndio wanashikilia rekodi ya kutokupoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa.
Wote ndio ligi
Azam hajapoteza mechi yoyote ligi kuu, Yanga pia hajapoteza mechi yoyote ligi kuu.
na wakiwa wameruhusu magoli machache, likumbushe huyu mawili huyu manne, vitu wanalileti.
Yes, wako yani vitu vingi sana wanarelate. Yes,
Ndio ni mechi ngumu, mimi nikukumbushe, unajua kwa timu zote mbili unaweza usihesabu sana Mapinduzi kwa sababu Mapinduzi ni kwambia ile ni sehemu ya kwenda kule unaenda kutest mitambo.
kwa timu zote mbili. Kuna wachezaji hawakuwepo, wengine walikuwepo. Yes, yeah.
Sasa kama unaenda kumchukua mchezaji kwa ajili ya kumfanyia majaribio.
Majaribio.
Kwa hiyo Mapinduzi kusema ilikuwa ni sehemu ya majaribio. Sasa twende kwenye uhalisia. Ile ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni trial.
Trial game.
Sasa twende kwenye real. Ile baada ya trailer sasa tunakuja kwenye movie yenyewe.
Movie yenyewe.
Kwa movie yenyewe ni kesho.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwanza makocha vitu viwili vikubwa vya kwenda kuvitazama. Mechi kwanza kutokana na makocha wawili wanaokutana, mbinu zao, yani mbinu zao na Florent Ibenge.
Yes, Pedro Goncalves na Florent Ibenge.
Kitu kingine cha pili baada ya kutazama mbinu za makocha, kutazama kila mtu namna anavyotaka matokeo. Yanga anahitaji matokeo ili aendeleze ufalme wake.
Kuendeleza lile gap lililopo.
Yes, alilopo na liwe kubwa zaidi, na maana akishaliweka lile gap. Mimi nikwambia akishinda kesho nampa 60% zinabaki za kutetea ubingwa wake ambao anao, na ziacha 40 kwa chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu ni mpira.
Yes, za kutetea ubingwa wake. Yes, heshima ya mpira hiyo.
Endapo Pedro na endapo huyu sasa ni kwa Yanga, endapo huyu naye ataibuka na matokeo Florent Ibenge, kukumbuka mechi tano za mwisho ametoa sare mechi mbili, ameshinda michezo mitatu.
Florent Ibenge. Yes. Huyo ni Azam.
Na huyo ni Azam, na mchezo wake wa mwisho ameibuka na ushindi wa 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes.
Kwa hiyo ni highlight nyingine ya kuendelea kwamba kama niliweza kushinda dhidi ya Dodoma Jiji naweza kwenda kufanya vizuri. Wakati Pedro Goncalves mchezo wake wa mwisho ameibuka na ushindi dhidi ya Tanzania Prison dakika za jioni kwa Azam.
Bao moja dakika za jioni. Depu.
Kwa Azam naenda kufanya nini? Kurekebisha. Kwa hivyo ndio vitu vikubwa vile ambavyo vitakuwa na ladha ya kuhakikisha unautazama mchezo huu wa kesho.
Huyo ni Hassan Saddam. Mambo ya utabiri ni kesho. Sitaki au nikwambie saa hizi utabiri bwana. Watu wanataka kuwekeza.
Hapana, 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 hapana. Tutafanya kesho live, kwenye live ndo tutafanya utabiri.
Kesho ndo mambo yote hadharani. Basi huyo ni Hassan Saddam, ndivyo ambavyo anamaliza, lakini mimi pia nakuachia mtihani kwamba je, kesho ni timu ipi ambayo itakwenda kuvunjiwa mwiko wake ule au rekodi ya kutokupoteza mchezo, kwa maana Azam na Yanga ndio vilabu pekee kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu mpaka hivi sasa hawajapoteza mechi yoyote ile. Kila timu imecheza michezo 13, Yanga michezo 13 hawajapoteza mchezo wowote.
AZAM FC pia michezo 13 hawajapoteza mchezo wote. Hapa nazungumzia ligi kuu ya NBC, usichanganye michuano ya kimataifa, usichanganye kombe la shirikisho la CRDB na mashindano mengine. Nazungumzia michezo ya ligi kuu peke yake. Je, kesho ni timu ipi ambayo itakwenda kuvunjiwa rekodi yake? Je, ni Yanga au ni AZAM FC? Uwanja wa komenti ni wa kwako mtazamaji wa Data Sports, unakaribishwa kuweka maoni yako hapo, kuweka utabiri wako hapo na kuchangia mengine yote yale ambayo yanahusiana na mchezo wa Azam dhidi ya Yanga ambao unakwenda kupigwa hapo kesho kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2:30 usiku. Langu jina ni Alois Sagana, nilikuwa na Hassan Sadam, nyuma kamera ni Mr. Paco. Anasema kesho tutakwenda kushuhudia mechi kali kweli kweli ya Dar es Salaam Derby kati ya Florent Ibenge dhidi ya Pedro Goncalves wa Yanga. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.